Apostle, kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza mtume.
Nini kimetokea pale? Aha.
Wakina dada hao wote watatu walikuwa na uvimbe kwenye matumbo, ndio mtume.
Wote watatu. Aha.
Baada tu ya maombi wamecheki, hakuna uvimbe.
Check, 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 check.
Hakuna, hakuna kabisa, hamna.
Kabisa. Tafuta vizuri. Na yule mwingine.
Hakuna.
Na yule mwingine.
Hamna baba. Baada ya kuniwekea mkono nimesikia kama baridi linahama kutoka tumboni. Baada ya hapo nasikia maumivu hamna kabisa.
Na uvimbe.
Hamna kabisa.
Unao furaha. Kimbia hapa mara moja.
Ndio.
Nataka tumalize haraka. Miujiza imetendeka kila mahali.
Miracles.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Dada huyu alikuwa haoni siku zake ndani ya miaka miwili.
Alikuwa hawezi?
Haoni siku zake ndani ya miaka miwili.
Haoni siku zake miaka miwili.
Ndiye Apostle.
Aha.
Mara tu baada ya maombi dada ameona siku zake.
Dada, hujaona miaka miwili.
Ndio.
Nini kimetokea sasa hivi?
Kipindi huko nahubiri nikawa nimeona siku zangu, nimeenda kujihifadhi.
Kabla sijakuombea, ukaenda wapi?
Ndio. Nikaenda bafuni kwa ajili ya kujistiri, nikawa nimemwagiza mkaka kwa ajili ya kwenda kunitafutia vya kujistiri, ndo ameniletea. Yuko kule.
Ulimwagiza nani?
Mkaka yuko kule nyuma.
Haleluya. Sasa nini kimetokea leo?
Hallelujah.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa hiyo miaka miwili nilikuwa sijaona period, lakini miaka ya nyuma nilikuwa nikibeba mimba ikifikisha miezi 9 mtoto anafia tumboni. Sasa zimefika mimba 5.
Zikafunga sasa period tena.
Ndio, ndo zikafunga period. Basi nikasema kama nitakaa mgumba basi haina shida.
Ukaja hapa, nani amekuleta hapa?
Nimekuja mwenyewe kwa sababu nilikuwa nafuatilia nyumbani.
Ukaamua kuja.
Ndio, baada ya kutendewa mambo mengine nikaona na ili nitakapokuja hapa ndio itakuwa kikomo.
Ukazani itakuwa kikomo hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa imekuwaje?
Sasa nilipokuja hapa ambao siku ya leo nimefunguliwa ambako nimeingia kwenye, ndio.
Umeona siku zako.
Na natumai kilichonileta hapa ni kubeba mapacha watatu ili nifaidi wale wa nyuma waliotoka.
Mapacha watatu.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu nimemwacha nyumbani, tulikuwa hatuna nauli ya kutosha kuja wote Mwanza.
Unatoka wapi? Mwanza, simama pale.